Alikuwa na wakanda watu hapo. Umeelewa? Huyo si mwingine ni Kibu D, Kibu Dennis, ambaye klabu ya Simba imeutaarifu umma kuwa mchezaji huyo hajaripoti kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa 2024-25. Simba pia imetuambia walimuongezea mkataba wa miaka miwili zaidi, mkataba ambao utakaoisha Juni 2026 na kumlipa stahiki zake zote za kimkataba. Katika taarifa yake iliyotolewa na idara ya mawasiliano ya Simba hapo jana imesema hata hivyo mchezaji huyo amekuwa akitoa sababu kadha wa kadha zinazomfanya kushindwa kuripoti kambini. Kutokana na utovu huo wa kinidhamu, klabu ya Simba katika taarifa yake hiyo ya jana imesema itamchukulia hatua stahiki za kinidhamu na umma sisi tutapewa taarifa. Hivi tunavyozungumza humo studioni tunaye msimamizi wa Kibu D, Kibu Dennis aliye Tanzania.
Aliye Tanzania.
Maana jana tulizungumza na msimamizi mmoja aliye nchini Uingereza, leo aliye Tanzania.
Aliye Tanzania.
Karibu sana studioni ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Ndio, huyu bwana anaitwa,
Huyu anaitwa Yazid.
huyu ndio Yazidi.
Anatokea kampuni ya Football Fraternity, Fraternity Football.
Yeah, Football Fraternity TV.
Yazidi bwana, karibu. Na hii si mara yake ya kwanza Yazidi.
Ndio.
Ni
Nakumbuka nilishakuhost wewe hapa.
Ndio baba.
mara ya pili.
Alikuja kuzungumzia kuna jambo la mchezaji mmoja hapa.
Ndio.
Lada Chasani
Nakumbuka alikuja na dada yetu mwanasheria yule.
Ndio.
Siku nyingine mwambie apite pite.
Leo alikuwa na udhuru angekuwa.
Kocha mchezaji anakuuliza uliza upite pite, yani apata nafasi lakini.
atiwe machoni.
Alikuwa na udhuru leo.
Alikuwa na udhu lakini leo alikuwa uwe naye.
Ndio kabisa.
Sawa basi tutamwakilisha. Karibu bwana Yazid bwana.
Asante sana.
Ndio. Yazid, tumesikia taarifa ya Simba.
Ndio.
Kibu D vipi bwana, mzigo umeingizwa wote bwana, mbona anafanya ujanja ujanja tu?
Yaani angeanzia hapo baada ya hii taarifa kwa umma ambayo imetolewa na klabu yake, angeanza kuijibia kwanza hapo hiyo taarifa ya umma, alafu tuendelee kwenye mambo mengine.
Tuendelee katika mambo mengine. Karibu Yazid.
Kama mlivyoiona taarifa, siwezi kuisema tena kwa sababu tayari kila mtu ameshaiona. Naenda moja kwa moja kwenye kuijibia.
Sawa.
Of course club ilikuwa confused kuhusiana na whereabouts za mchezaji, yuko wapi, yuko wapi.
Ndio. Ndio.
Na mimi nilikuwa nikiulizwa maswali mara kadhaa.
Ndio.
Na mimi nilikuwa natoa ushirikiano kuelezea alipo mchezaji. Lakini kwa bahati mbaya siku tatu nyuma, juzi tuseme, nilikuwa nakosa mawasiliano na mchezaji.
Mchezaji.
Nakosa mawasiliano moja kwa moja na mchezaji.
Sawa.
Kitu ambacho sio cha kawaida. Kutumia message haifiki na sio kawaida yeye kutokuwa online muda wote, na kwa online na simu ana namba yake ambayo mimi najua nampata.
Ndio.
Lakini nikawa nashindwa kumpata. Mimi mwenyewe nikawa na maswali. Sasa watu wa Simba viongozi wananiuliza yuko wapi mchezaji? Na mara ya kwanza aliniuliza nikasema hajaripoti kambini, anauzuru, mama yake anaumwa, anamuuguza. Yupo Kigoma, na kule alikuwa Kigoma mpaka huo muda wa mwisho tunawasiliana.
Sawa.
Lakini kuanzia juzi nikawa simpati, sasa nikawa sielewi, nashangaa. Baadaye nikaanza kusikia taarifa zinaendelea mitandaoni, zina trend, mara Kibu yuko Ulaya, mara Kibu yuko wapi, mara Kibu yuko wapi. Mpaka jana ndio zikawa sasa zina uhakika, zimekuwa revealed kwa uhakika zaidi kwamba mchezaji yupo Ulaya. Kwa hivyo mimi niseme
Jana ulivyosikia Sports Arena ndio ukajua sasa rasmi kwamba mchezaji kumbe yuko Ulaya.
ipo Ulaya.
Kwa maana yake kwa wakati huo sasa hata ile namba ambayo ulikuwa unatumia kumpata ikawa humpati pia.
Simpati tena.
Shabadilika tena.
Simpati tena. Lakini kuna watu walikuwa wanawasiliana nao. Mimi niseme kitu ambacho kipo kinachoendelea, nachokiona ni kwamba mchezaji ameshawishiwa, mchezaji ametoroshwa.
Tu. Bwana Kibu D ametoroshwa.
Kuna ametoroshwa. Kuna mtu ama watu wamemshawishi, wamemtorosha. Mimi naomba nimsemee kwanza mchezaji kwa sababu mchezaji hana technical know-how. Yeye ni professional wa mpira, kazi yake kubwa na sehemu kubwa najua ni mpira. Kuna mambo mengine hawezi kuelewa consequences zake kufanya. Japo ni mtu mzima unaweza kusema logic ina dictate. Lakini anapotokea mtu akakushawishi akakwambia bwana hichi kitu kinawezekana, wewe kubali hichi kitu kitawezekana kwa ABC. Mchezaji anaweza kuamini na akakubali akajaribu kufanya. Imekuja deal iliyoelezewa ya Norway ambayo haijawa communicated kwangu wala kwa Simba. Knowing kwamba mchezaji ameshasainiwa na Simba na ni mchezaji halali wa Simba, ameshasaini kandarasi mpya. Mimi sijui wala klabu haijui. Lakini whoever alikuwa involved alimshawishi mchezaji na akafanikiwa kwa ushawishi wake, mchezaji akakubali kufanya hizo arrangement za kutoroka, which was a mistake. Unaona? Kwa hiyo mimi nasema mchezaji ametoroshwa. Kama angejua consequence anachokifanya athari yake kisheria, kimkataba, kwenye career yake ya mpira, asingefanya hivyo.
Na kwa kusema hivyo, kama mchezaji ametoroshwa na mchezaji amefikia stage ya kupoteza mawasiliano na wewe, labda unaweza ukawa na uhakika wa kwamba kweli hata kile kipindi alichokwambia yuko Kigoma anamuuguza mama yake kilikuwa kina uhalisia au kina ukweli ndani yake?
Ndio. Ni kweli alikuwa Kigoma kwa sababu mchezaji taarifa zimekuwa revealed jana jioni za ukweli kwamba jana ndo ameondoka kwenda airport.
Maana yangu ni kwamba there is a possibility ndio labda alikuwa Kigoma, lakini sio kwa sababu ambayo amekueleza labda
Ni sawa kwa sababu kuna mambo binafsi mtu hawezi kukwambia.
moja kwa moja.
Inawezekana hawezi kukwambia moja kwa moja hata kama wewe ni msimamizi wake. Lakini mimi nilikuwa najua for sure yupo Kigoma. Na ndio maana nilikuwa nikiulizwa taarifa nasema yupo Kigoma.
Na wakati mnatoa hiyo taarifa kwa mara ya kwanza kwamba yuko Kigoma anamuuguza mamake, pengine mlicommunicate na klabu, mnahitaji muda gani kwa yeye kukaa huko kwenye kufanya huo uuguzi, labda mliomba muda gani wa mapumziko kwa yeye kufanya hiyo kazi?
Hatukuomba muda, tuliomba tu reasonable time, muda tu ambao, yani hatukuomba muda labda wiki mbili, kwa sababu unajua mtu anavyoumwa hujui muda gani atarecover au atatengemaa.
Muda rasmi, okay.
Ni mambo ya contingency. Lakini klabu ilielewa situation ya kwamba yupo anamuuguza mama yake, japo haikufurahishwa na the way taarifa ilivyokuja. Ilitakiwa taarifa iende kabla hajaenda Kigoma, lakini taarifa ilikuja baadaye.
Ya yeye kuondoka, okay. Baada ya yeye kuwa kule.
Lakini mimi nikaongea na klabu na kubembeleza kwamba atarudi, atafika. Umeelewa? Atarudi, atafika. Lakini kilichotokea baada ya hapo imekuwa ni utovu wa nidhamu, yani disrespect kwa klabu. Unaona, huyu mchezaji amechelewa kuripoti kambini, hajatupa taarifa, ameenda yupo Kigoma anamuuguza mama yake. Neither yeye no msimamizi wake hajasema chochote. Na sasa hivi ameshaenda, amefanya jaribio la kuondoka kwenda Ulaya akiwa anakimbia.
Sasa na wakati huu ambao akiwa Kigoma, ambao tunazungumza kwamba akiwa Kigoma anafanya kumuuguza mzazi wake,
Ndio. Ndio.
club kupitia afisa habari wake Ahmed Ali, mara kadhaa wamejaribu kuzungumza kutokuwa na taarifa rasmi ambayo inamuhusu mchezaji,
Ndio. Ndio.
Ndio.
kwa maana kwamba kutokujua alipo au sisi wenyewe pia tushakuzungumza naye na hakuwa na jibu la moja kwa moja kwamba mchezaji yuko wapi. Sasa je, ilikuwa ni taarifa ambayo haijafika kwenye sehemu ya habari, kwenye department ya habari kwa club kuzungumza kwamba labda Kibu ana tatizo hili, ama nyinyi pia mlikuwa mnapata picha gani pale ambapo klabu inakosa majibu ya uhakika juu ya uwepo wa mchezaji wakati tayari mmeshafanya mawasiliano rasmi na club ya kueleza situation ya club? Hii hali kwenu nyinyi mlikuwa mnaipokeaje?
Hii official communication imekuja late. Unajua wakati Kibu alivyorudi, mimi nilijua immediately baada ya kwenda kufuatilia mambo ya passport ameenda kuripoti kambini.
Na ndicho kilichokuwa kina nani, aliambiwa shughulikia pasipoti.
Kwa hiyo mimi sikujua mpaka nilipopigiwa simu na kiongozi wa Simba kwamba mchezaji wako hajaripoti kambini mpaka sasa hivi. Huu ni utovu wa nidhamu, tutampa adhabu. Nilivyoambiwa hivyo ndio ikabidi ni react, nikamtafuta mchezaji, nikamwambia mbona hivyo?
Ukampata.
Ehe, nikampata katuo, mbona hujafika kambini? Akaniambia mimi sijafika kambini, mimi na changamoto, mama anaumwa na muuguza.
Je, umeuarifu uongozi?
Nikamuuliza hivyo hivyo exactly, mwarifu uongozi. Akaniambia kuna one of the employee wa Simba alimwambia, lakini sio kiongozi, sio mtu sahihi.
Bwana employee yupi?
Kwa hiyo ile excuse haikuenda kwa appropriate officer.
Wewe wasiliana na CEO bwana.
Ehe, haikufika kwa appropriate officer. Sasa bwana nimemwambia fulani. Sasa mimi nikarudi kwa kiongozi kwa feedback kwamba nimeongea naye, ameniambia alimpa taarifa fulani, anajua kwamba ana changamoto hii. Akaniambia sasa huyo ndo mtu anatakiwa mpe taarifa. Nikamwambia hakujua, kwa sababu hata nilivyomuuliza mbona umetoa taarifa huku badala kwa kiongozi sahihi ambaye ni fulani au fulani au fulani, akaniambia mimi nilikuwa sijui taratibu kaka. Nikamwambia sawa, ungeniambia mimi nitakuwa ningeandika hata barua nikawatumia kwamba kuna hichi kinaendelea, mimi najua nani ni sahihi. Lakini ni fault, nikasema mchezaji out of mistake ameteleza, mimi nikaikava, nikazungumza na viongozi ili tufunike. Lakini this what happened yesterday imezidi kuchochea moto kwenye tanuri kwa upande wa Simba.
Sasa Kibu D ametoroshwa. Nani kamtorosha Kibu?
Nadhani kabla hatujafikia ya hapo kulikuwa na red flags ambazo labda Yazid hakuzizingatia kwa mimi mtazamo wangu, kwa kile ambacho kinazungumzwa hapa.
Zipi? Zipi?
Kwanza, Kibu amekuwepo Simba for 2 years, sio kabla ya kurenew.
Ndio.
Sio rahisi kwamba asijue nani wa kumpa taarifa kwenye klabu yake kukosekana kwake.
Sio rahisi.
Sehemu ambayo ameshakuwepo kwa miaka miwili. Unajua angekuwa ni msimu wake wa kwanza au ndo kasajiliwa sasa hivi, unasema bado hujajua nani ni nani katika klabu. Lakini ndani ya misimu miwili na uhakika kuna siku ambazo amemiss, aidha kwa kuumwa, aidha kwa dharura nyingine yoyote, na lazima atakuwa amejua taarifa wanapaswa kuitoa kwa nani.
Ndio. Ndio.
Na kwa kuweko kwake pale, manake taarifa kama mchezaji unaweza kaifikisha kwa meneja wa klabu ambaye tayari atakuwa anamjua na pengine mawasiliano yake anayo. So kusema kwamba hakujua labda nani alipaswa kumpa taarifa ya hiyo changamoto alikutana nayo, hiyo ilipaswa kuwa red flag nyingine. Ila kwa sababu binadamu hatujui nini kinafuata mbele, ndio umeshindwa kujua nini kinafuata next. Sasa hizi ukiunganisha dot ndio unaweza kuanza kupata hiyo clue.
Doti ndio.
Kwa hiyo from there maanake tayari kuna taarifa ambazo alikuwa anaanza kuzipeleka kwa uongozi wake ambazo haziko sahihi.
Haziko sahihi. Sio mmepata kipita hapo picha.
Yeah, tumeelewa. Yeah, of course sawa, maanake maswali pia yako ni mengi Maulid. Yeah, mfano kuna kitu kimoja. Jana tulizungumza na Carlos Sylvester Mastermind. Alisema kwamba klabu ya Simba haijampatia pesa za kutia saini kwa mkataba mpya wa Kibu Dennis. Je, wewe kama moja kati ya wasimamizi unamfahamu Carlos Mastermind?
Carlos namfahamu kama Carlos, lakini simfahamu in relation to Kibu.
Je, mnafanya naye kazi pamoja?
Namfahamu Carlos kama Carlos.
Sasa ameingiaje kwenye dili la Kibu kwa sababu mpaka kupelekea kwamba anadai pesa za
Yeye anafahamu.
Yeye sasa ndo muelezee kwa sababu ni issue wewe unasema yeye na Simba, anaidai Simba, hajanidai mimi wala hajamdai Kibu.
ada ya No, yani tunajaribu kuzungumza kwa sababu Kibu ni mchezaji na amekuwa na wasimamizi tofauti tofauti, amekuwa akiwatumia je Kibu na
Maana yani anamaanisha kwamba wewe ni msimamizi wa Kibu, Kibu pia na Carlos pia anamsimamia.
Ndio.
Na Carlos jana ndio alitumbua kabisa kwamba bwana Kibu yuko Europe.
yani yuko Ulaya. Sasa
Maana hata wewe msimamizi wake wewe wa hapa ulikuwa hujui Kibu yuko wapi mpaka ulivyo
After all alikuwa yupo Europe, Kibu alikuwa hapa, kaondoka jana na ndege ya saa 10 kwenda Ethiopia.
sawa kaondoka
sawa.
kwenda Addis kuconnect kwenda Ulaya. Unajua ameingia Ulaya gani? Maana Ulaya ni kubwa.
Sawa, mimi
Ameingia wapi? Oslo, Norway, ameingia Stockholm, Sweden, ameingia
Stockholm
Helsinki.
Helsinki, Finland, ameingia Milan, Italia, Paris, Ufaransa, au ameingia London, Uingereza.
Mimi kwenye hii taarifa nimekuwa preempted kaka.
Ndio.
Nimekuwa preempted, mimi sipingi, sikatai.
Ndio.
Na kuhusu Kibu kufanya kazi na yoyote, yeye ni utashi wake. Unajua kwa sababu wachezaji anakuengage wewe, in the meantime anaweza kumengage mtu mwingine, anaweza kumsaidia kwa kitu kingine, especially senior players. Hawataki mikataba. Unamsimamia lakini hataki, mnakuwa na makubaliano tu ya mdomoni.
Ndio.
verbal agreement.
Nisaidie dili hii, nisaidie hivi wakati huu, chako hiki, malipo yako haya.
Ndio.
Kwa hiyo in the meantime anaweza kumuengage mtu mwingine yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo Kibu kama ana makubaliano na Carlos siwezi kuyasemea kwa sababu yeye na Carlos ndio atakuwa anajua vizuri.
Labda hapo hapo mimi dili
Na kama Carlos ana makubaliano na Simba pia siwezi kujua, atakuwa anajua watu wa Simba na yeye na Carlos. Ila ninachokijua mimi nina makubaliano na Simba na nina mkataba nao wa kumwakilisha mchezaji to the final point, na stahiki zangu kwa upande wa Simba nimepewa, nimelipwa.
Kwa hiyo dili ya ku renew mkataba ya Kibu Dennis na Simba, nani pase amesimamia
Mimi hapa
kuanzia mwanzo mpaka mwisho?
mpaka mwisho.
Kwa hiyo wewe ndo
Kama kuondoa hii sintofahamu, kama mjui vizuri. Kibu mimi sijaanza kumsimamia jana au juzi. Kibu mimi nimeanza kumsimamia kuanzia deal yake ya kwanza Simba. The first contract, achana hii ambayo imekuwa extended juzi. Wakati ule Kibu alikuwa na wakala wake. Mimi wakati ule nilikuwa sio wakala wala sio meneja. Alikuwa na wakala wake anaitwa Jamal Barasi.
Barasi huyo
Jamal Barasi
Jamal Barasi.
bwana. Barasi yuko wapi siku hizi huyo?
Jamal Barasi
iko Ghana.
Ndio.
alipata kazi Ghana, nje ya nchi.
Ndio.
Akaona mimi siwezi kuendelea na affairs za mchezaji nikiwa niko nje na nitatingwa na majukumu mengi. Kaka huyu nakuachia wewe, endelea naye.
Ukamchukua.
Wakati ule mimi nilikuwa kama mwanasheria kwa Kibu, wakati Jamal yupo.
Ndio. Ndio yeye msimamizi wake.
Na hata ile deal yake, kwa kazi yangu haikuwa sana kwenye kunegotiate deal, amount zile atasaini kwa signing fee ngapi, mishahara, haikuwa majukumu yangu.
Kazi yako ilikuwa ni legal.
Mimi nilisema upande wa sheria tu, nikatafsiri mkataba, nikasimamia kwenye mkataba umecomply na requirement za mchezaji anavyotaka, tukamalizia hapo. Nikalipwa hela yangu niliyotaka, biashara ikaisha. Mimi sikuwa na mahusiano mengine personal Mpaka pale Jamali alipomwacha Kibu na kunikabidhi mimi, na Kibu alikubali mimi niendelee kumsimamia wakati ule. Sasa wakati huo, wakati mimi namsimamia Kibu, affair zake sio tu mambo ya nje na ndani. Kikitokea jambo mimi na communicate na Simba, tuachane tu mambo ya biashara ya hela na nini, mambo mengine mimi ndio nilikuwa msemaji mkuu, yani kiungo kati ya communicator baina ya klabu na mchezaji.
Official communicator.
Sijui unanielewa? Lakini tulikuwa tuna
Maana yake hapo unazungumzia kwa ile miaka miwili ya mkataba wake wa mwanzo.
wa mwanzo, umeelewa?
Okay.
Vitu vingine vikitokea mimi na Jamali tunazungumza, tunaviweka sawa, mimi naenda navizungumza, umeelewa? Akiwa yuko huko nje. Mpaka ikafikia wakati ikawa hakuna mawasiliano kabisa baina ya Jamali na Kibu, ikawa ni mimi tu na Kibu. Mpaka ilivyokuja hii ofa hii mpya ilipaswa hata isiishie hii juzi, ilikuwa mwaka jana August. Kibu awe extended mkataba wake mpya.
Nini kilipeleka kutoka hapo mpaka
No Carlos, no one. Hata mimi tulishaenda pale kwa Simba, tukakaa na viongozi wa Simba, tuka negotiate terms, malipo ya hivyo wakati ule August.
August hiyo mwaka jana? Nini kimesogeza mpaka huku kutokea August?
Kiongozi wakati tunafanya negotiation ile ilikuwa ndani ya siku 5 tu sign new contract. Kiongozi akasafiri. Akasema mpaka nikirudi kutoka China tutamaliza hii biashara. Alivyorudi kutoka China, mimi nikamwambia mchezaji, kiongozi amesharudi, tukazungumze naye tumalize hii biashara. Mchezaji akanambia hapana. Kwa nini sisi tumtafute yeye? Yeye anatakiwa tutafute sisi, kwa sababu ametuambia akirudi tutatafuta.
Sisi.
Wewe acha kaka, usiongee chochote, usimtafute. Akitutafuta tutaenda, asipotutafuta basi. Kwa kuna gap hapo la muda. Lakini unaelewa mambo ya mpira, sababu klabu inaweza kuwa na sababu zake za msingi. Ngoja tuendelee kuangalia ata improve kwa kiasi gani, kwa sababu mkataba wake ulikuwa bado hujaisha,
Ndio.
Yeah.
ilikuwa ni extension tu ya kwa ajili ya kumsecure.
Ndio.
Kwa hiyo kwa bahati nzuri ile delay imemfavor mchezaji, kwa sababu negotiation tulifanya mwanzo, yale maslahi na negotiation ya pili maslahi yameongezeka. Unaelewa? Kwenye stahiki, na maana angesaini mara ya kwanza angesaini kwenye terms zile zile ambazo, umeelewa, hazikuwa kubwa sana kama terms za zile za awamu ya pili.
Ndio.
Si unaelewa? Kwa kipindi chote hicho nilikuwa naye, nimemsimamia nyakati zote hizo, ushauri na majadiliano.
Yeah.
Hata mimi nawaambia unataka hichi kweli, lakini kuhalisia tufikie hapa, tukutane katikati, Simba ofa yao, uwezo wao hapa, tufikia. Vyote hivyo nimefanya nikiwa mimi na Kibu Denis.
Sawa.
Sasa unajua kuna samani kidogo Maulid.
Bana Yazidi.
Kuna hoja ambayo umeizungumza hapo katikati kwamba senior players mara nyingi huwa hawapendi kuwa na mikataba na mko na verbal agreement baina ya wewe na yeye, na kama mlikuwa na verbal agreement na hamna contract baina ya wewe na yeye, na sasa mmefanya kazi ya extension ya contract ya Simba ambayo tayari imeshasainiwa, na sasa hivi labda pengine amemapproach mtu mwingine au yeye amekuwa approached na mtu mwingine, ndio pengine ambaye amempa hiyo move ya kwenda huko. Unadhani uko kwenye position ya kumzungumzia tena yeye Kibu ili hali amba verbal agreement ambayo labda mlikuwa nayo ya extension ya contract ya kufanya kazi tayari imeshafanyika?
Ninayo still na mandate ya kumzungumzia. Kwa nini? Kwa sababu Kibu hajabadilisha mawasiliano yangu Simba. Yeye alitakiwa kama ameingia, unajua ni biashara, anaweza kusema mimi sitaki tuendelee na wewe kaka. Mimi na msimamizi mwingine naona huyu nitafanya naye biashara vizuri kuliko wewe.
Ndio. Ndio.
Lakini yeye alitakiwa kwanza nipe notice mimi, pili ampe notice Simba kwamba kuanzia leo Yazidi sio msimamizi wangu, mimi na msimamizi mwingine anaitwa so and so. Akishani introduce pale, Simba hawezi kunitafuta mimi kukiwa kuna shida kwa Kibu. Lakini mpaka hajafanya hivyo, mimi bado nina mandate, kwa sababu Simba wataniuliza, sisi tunajua wewe ndio msimamizi wa Kibu na tumekulipa. Ile hela hatujakulipa bure kwa sababu wewe ni una manage mchezaji. Sasa tuambie yuko wapi mchezaji? Mimi natoa majibu gani? Nitadanganya niseme yuko wapi, hayuko. Mimi nitasema mchezaji katoroshwa kwa sababu sijui yuko wapi.
Na at this point ambapo tayari kuna hii conflict au kuna hii issue ambayo inaendelea, na wewe kama representative wa mchezaji ambaye club inakutambua, nini unakuwa wajibu wako kwenye kupata suluhisho hili jambo?
Mimi wajibu wangu kwanza ni kuwasiliana na mchezaji, nimpate moja kwa moja, nijue sababu. Naelewa eh? Hivi vinazungumziwa Norway amepata timu, vyote mimi kwangu bado ni hearsay. Kwa sababu sijamsikia mwenyewe akisema, aniambie kaka, mimi nilikuwa naenda huku, kweli kulikuwa kuna trial ililetwa na mtu fulani na nini, mimi sikuamua kushirikisha wewe kwa sababu 1 2 3.
Sema.
Umeona?
Lakini jambo limeenda hivi, au nimeamua niendelee kufanya kazi na mtu fulani, kwa hiyo sikukwambia tu, lakini take short notice kwamba mimi na wewe we are done. Umeelewa? Lakini sina taarifa kwa mchezaji. Kwanza nipate taarifa kwa yeye, na bwana kaka nilienda kwa sababu gani? Pengine ameenda kwa sababu nyingine, akija kuelezea yeye tofauti, mimi nitamuelezeaje sasa? Si nitaonekana mimi sasa muongo au mtu wa ajabu. Kwa hiyo siwezi kumuelezea yeye kwamba mpaka nimpate mawasiliano naye.
Sasa mtu mmoja anasema
Ama Simba wapate mawasiliano naye Kibu, wawaelezee Simba, ndio tutajua sasa kumbe kilichompeleka kule ni.
sasa wewe jana wakati anaenda Ulaya kama hivyo, wewe umemwona wapi anaenda Ulaya?
Mimi sijamuona anaenda Ulaya.
Maka umesema jana ndio kaenda Ulaya.
Binafsi. Taarifa sasa umemuona, maana kumuona lazima unazungumzia observation nimepasiwa.
Wewe hujamuona. Ila taarifa, kwa sababu Carlos tunaongea naye sisi jana anatuambia Kibu yuko Europe.
Mimi
Wewe taarifa ulosema bwana Kibu kumbe kachomoka jana. Sasa kachomoka jana, wewe alikuaga?
Sawa, mimi na taarifa mbili. Source zangu mbili ambazo ndio nimeamini kwamba ameondoka jana. Hajaniaga kama nilivyosema mwanzo, mimi sijampata kuanzia juzi.
Hajakuaga, ndio, Sawa.
Lakini wakati mimi nataka kujua about zake, Simba nao wanatafuta about zake.
Ndio.
Kumbuka Simba ni taasisi kubwa.
Ndio.
Na wao wana uwezo wa kumlocate haraka kuliko mimi kujua yuko wapi.
Ni kweli, ni kweli, sahihi kabisa.
Kwa hiyo wao Simba kwa effort zao wenyewe ndio wamejua yuko wapi. Mimi nimepigiwa simu na kiongozi wa Simba yuko hapa.
Simba wao walishindwa kumzuia pale airport wakati anaondoka.
Walichelewa 10 minutes kupata zile taarifa, 10 minutes late.
10 minutes mtu kashaingia kwenye pipa.
Kwenye ndege. Kwa hiyo akasema tunafanya effort huko kwa alikoenda tutamrudisha.
Kama Addis, kwamba labda ashushiwe Addis pale. Addis vipi? Pengine wangewasiliana na Addis ili wamshushie pale.
Ikiwezekana wamshushie pale. Mpaka sasa hivi sijawasiliana na watu wa Simba, huenda akawa ashampata.
Kwa sababu kama Europe, kama inategemea Europe gani na connection yake pale Addis ilikuwa saa ngapi. Kwa vyote kama connection pale Addis aliifanya mapema, kwa vyote tunavyozungumza Kibu yuko Ulaya.
Hatuwezi kujua pase kwa sababu gani nasema hivyo.
Kama ilikuwa ni connection ya kulala kuifanya asubuhi ya leo, asubuhi hii Kibu anachukua pipa pale anaelekea nini?
Wewe unawezaje kusema hivyo? Unajuaje kama sasa hivi yupo kwenye custody za airport anatakiwa arudishe, zinafanywa process za kurudishwa? Unajuaje kama amezuiwa?
Sasa
Kwa hiyo mimi
Yaani
unamrudisha vipi yani? Unajua, ngoja. Unajua katika kumrudisha kuna taratibu za kusema bwana, huwezi tu kusema bwana huyu tumrudishe, unamrudishaje?
kaka, mimi kuna
Maana unajua deportation ni kitu kingine, taratibu zingine kabisa, kwamba labda umefanya makosa, inaweza ka backfire.
Yes. Ni taratibu, yeah. Maana inaweza ika backfire pia.
kaka, mimi hapa sitaki nikiingilia sana kwenye hiyo engo, nitakuwa sasa namharibia, sio mwelekeo wangu, nitakuwa namharibia mchezaji wangu either sifa au nitakuwa na expose baadhi ya vitu ambavyo ni negative.
Utapoteza mwelekeo wako. Sasa bwana Yazidi tukupe taarifa. Kibu D yuko Ulaya hivi tunavyozungumza, na kama kulikuwa na inaonekana hao walikuwa wanasema wanafanya mipango, si tumechelewa dakika 10, hao inaonekana unaujua huo mpango, kwa sababu katika hali ya kawaida Kibu wewe unasema uliongea naye mara ya mwisho juzi yuko Kigoma, ghafla yuko Dar es Salaam, ghafla kashafika airport. Simba ina watu bwana, kama wanavyosema wewe, Simba ina mkono mrefu.
Yeah. Sana sana.
Mimi wakishashukaga tu wachezaji pale airport, mimi kuna mtu tunaambia bwana kuna kifaa hapa kimeingia hapa. Naambiwa sembuse tu huyo mgeni tu mchezaji, sembuse Kibu D ambaye sakata yake tumelizungumza asubuhi hapa mpaka kuna kucha jana.
Kaka Kitenge, kaka
Kweli Maulidi.
Bwana Yazidi bwana, Yazidi Simba ana mkono mrefu.
Kitenge.
Sasa sisi kujiwezekana mwe kuna watu wanachezeana akili.
Kaka Kitenge sikia.
Na wewe Yazidi umekaa
Mimi siamini.
Wanachomeshana.
hapa.
Watu wanachomeshana.
Mimi siamini kwamba kuna watu wanachezeana akili au mimi siamini.
Mtu wewe unatuamini nini?
Sitaki kuamini hivyo kabisa, kwa sababu kama ingekuwa hivyo mimi nisingekuwa engaged na top officials wa Simba wakiwa wananiambia kwamba hawajafurahishwa na alichokifanya Kibu na kinachoendelea, na wanafanya effort za kumlocate, na most of the time wananiomba assistance kama naweza kuwasaidia kwa namna yoyote kwenye kujua about zao. Mpaka jana sidhani kama hili jambo, yani unafiki upo, lakini sidhani kuna unafiki wa kiasi hicho eti huku wana nani afu huku wameruhusu kiasi hicho. Mimi ngoja nakuja kaka, ngoja nakuja.
Kwa sababu kwanza ngoja nikwambie kwanza, hao wewe mimi nimekuuliza swali moja moja tu.
Mimi nachokiona
Kibu kaenda Ulaya gani? Wewe Yazidi hufahamu, hao Simba wenyewe hawajui Kibu yuko Ulaya gani.
kaka Kitenge, tuje kwenye logic, tuje kwenye logic.
Nyinyi mnasema tunasema Europe.
Wote members of the studio, tuje kwenye logic.
Logic kwa sababu tunataka tujue yuko wapi.
Let us talk logic.
Haya.
Mchezaji ana mkataba na Simba, amesaini kandarasi mpya juzi.
Sawa, sawa. Sawa. Sawa.
Two contract extension, 2 years contract extension, si ndio?
Ndio.
Na halafu signing yake Kibu ilikuwa ina pressure sana kwa upande wa klabu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Everybody knows kwamba ilikuwa na pressure kubwa, klabu wamewekwa kwenye kona mpaka wamefikia hatua bidi wakubaliane na anachotaka mchezaji vyote.
Watoe yote. Ndio.
Leo hii hiyo hiyo hela ya wanachama, hela ya tajiri wameshawekeza kwa mchezaji, wanasubiria services zake, wamruhusu bila hata hela kurudishwa. Yaani hajalipa, suppose ndio kweli anaenda kwenye ana club huko amekuwa engaged. Hela haijarudi kwa Simba wala ule mkataba haujavunjika, buy off clause ipo, basi angekuwa amebai mkataba wake amewalipa Simba na Simba amekubali, kwa sababu hiyo sasa inahitaji mutual consent. Unaweza kutaka kununua mkataba na wakakataa. Wakasema hapana, sisi tunataka wewe ufanye service sababu wewe umesign ili ucheze. Sasa watu hawajakubali huko, wala mkataba wala hujafanya malipo wala huja communicate chochote kuhusiana na intention yako ya kuterminate mkataba uondoke, alafu wale club wao wamekubali, wameridhika kwamba we are okay na sisi tumeruhusu, tumebariki, wewe nenda huko Ulaya. Kwa logic tu Simba anaweza kafanya hicho kitu.
Hivi buyout clause kwenye mkataba wa Kibu ni kiasi gani?
Buyout clause kwenye mkataba wa Kibu sikumbuki figure mpaka niupitie.
Oh, okay. Sasa mmoja kati ya vitu ambavyo vinatatiza hapa, kwanza hatujui kama Kibu anaenda kusign au anaenda for trials. Hilo kwanza lieleweke.
Na hatujui ni
Au wanaenda kufanya maisha.
Au kwenda kuishi.
nchi gani.
Kwa sababu
Ndio maana mimi nikasema mpaka apatikane mwenyewe.
Au anaenda kula maisha, ameamua kwenda kula maisha.
yeah, kuna taarifa zinazungumza Norway, kuna taarifa zinazungumza Sweden. Kwa hiyo tutakuja kujua baadaye with time, muda utakapofika tutajua ni nchi gani ama wapi.
Lakini ukiangalia ile visa ambayo ina trendi na hata tarehe ambayo ni
Turudi, ngoja turudi hapo hapo hapo.